Mkuu wa gereza wilaya ya Kondoa, mrakibu mwandamizi wa magereza SSP Zefania Neligwa hii leo amepokea mifuko ya saruji takriban 50 kutoka katika ahadi ya mbunge wa jimbo la Kondoa mjini Ally Makoa. Akizungumza wakati wa ukabidhi mifuko hiyo ya saruji, katibu wa mbunge Adamu Mtopa ameeleza kuwa katika kuhakikisha askari wanafanya kazi yao kwa ufanisi, mbunge ametoa mifuko hiyo ili kuboresha makazi yao.
Mkuu wa gereza la wilaya ya Kondoa aliweza kumuomba Mheshimiwa mbunge kama anaweza kusaidia chochote kwa ajili ya kuboresha makazi ya askari wa magereza. Mheshimiwa Ally Juma Makoa, mbunge wa Kondoa mjini, alipokea hili kwa mikono miwili na akiwa kama mdau mkubwa sana wa maendeleo na kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa wananchi pamoja na askari wetu wa magereza, na ikiwa ni muumini mzuri kabisa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha kwamba askari wetu wanafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Moja wapo ya mambo muhimu ni kuwaboreshea makazi yao. Mheshimiwa mbunge ameweza kuchangia mifuko 50 ya simenti kama mnavyoiona hii hapa, kutoka kwenye fedha zake binafsi za mfukoni. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kondoa mjini Ally Juma Makoa anaendelea kuwaomba askari magereza waendelee kufanya kazi kwa ufanisi, na kwa wakati wote atakuwa yuko nao karibu katika kila jambo ambalo watadhani Mheshimiwa mbunge anaweza kuwa ni msaada. Asanteni sana.
Kwa upande wake, mkuu wa gereza wilaya ya Kondoa SSP Zefania Neligwa amemshukuru mbunge wa jimbo la Kondoa mjini Ally Makoa kwa kukamilisha ahadi ya kutoa mifuko takriban 50 ya saruji.
Kwa niaba ya maafisa na askari wa gereza la wilaya Kondoa, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, ndugu yetu mpendwa Ally Makoa, kukamilisha ahadi yake ya kutuletea mifuko 50 ambayo itatumika kwa ajili ya ukarabati wa nyumba za maafisa na askari wa gereza hili. Kwa kweli tunakuomba utufikishie shukrani zetu za dhati kwake. Mwambie tu kwamba mifuko hii ya simenti imeshafika, iko salama na itatumika ipasavyo. Tunamshukuru sana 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 kwa msaada wake. Yeye ajue tu kwamba sisi na yeye tuko pamoja. Asante sana.
Ikumbuke kuwa ahadi ya mbunge wa jimbo la Kondoa mjini Ally Juma Makoa alitoa siku ya tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu 2022 wakati alipotembelea gereza hilo la wilaya ya Kondoa. Mwisho wa habari kutoka hapa One Step Media Online Television na Kondoa Cable TV, langu jina ni Michael George OG, Mtanzania.